Simba na Yanga sasa wanafanya usajili, wachezaji wanaenda hapa kule, lakini leo nimekutana na shabiki wa Simba kwa sababu sasa hivi Simba kuna wachezaji ambao wameuzwa tayari. Leo shabiki huyu atazungumza kitu gani, ikiwa mapema taarifa zimetoka kwamba Clatous Chota Chama, mmoja kati ya mchezaji hodari kabisa wa Simba, sasa hivi naye ameuzwa kule Morocco. Lakini pia sio huyo, kuna taarifa za chini kwa chini ambazo zinasemekana kwamba Luis Miquissone Jose huyu naye ameuzwa, japokuwa hazijawa taarifa rasmi kwa sababu Simba wenyewe hawajaliweka wazi hili swala. Tuzungumze na shabiki huyu, kuna kitu gani ambacho anaweza kuzungumza hapa? Wewe inakuaje?
Shwari, mambo vipi?
Poa kama kawaida.
Kama kawaida.
Fresh.
Fresh kabisa.
Simba damu.
Damu kabisa.
Bwana, taarifa hizi za wachezaji wa Simba Chama, Miquissone, lakini pia tetesi za Mugalu kuondoka, kuuzwa ndani ya kwenye klabu zingine unazizungumzia?
Kwa kweli kama mimi mshabiki wa Simba, kwa upande mwingine nafurahi, ila nawashauri viongozi waweze kuchukua nafasi ya wachezaji wengine wapate kama wale. Ushanielewa? Ila kwa taarifa rasmi Chama kama Chama ni inasemekana tayari kashaondoka. Ila Luis Miquissone au kwa jina jingine Konde Boy, huyu inasemekana kwamba bado haijakamilika. Bado kama siku 3-4 tutapata taarifa kamili. Umeona? Ila nashukuru kwa sababu kwa mfano kama Chama alivyoondoka na Miquissone kama ataondoka, ina maana anaweza kuongeza mpira mbele na sisi vile vile pale Simba, ina maana kuna kitu ambacho tutakuwa tumeshaongeza. Umeona? Kwa sababu kuuza mchezaji kwa hela nzuri na ukachukua wachezaji wengine unapata manufaa kwenye timu.
Kwa wakati huu tunajua kwamba Simba wanajiandaa na msimu mpya wa ligi kuu, lakini pia michuano ya kimataifa. Unaona ni wakati sahihi kwa mchezaji kama Chama kuondoka Simba, na ikiwa kwamba Simba wana mipango, walipanga kwamba mwaka huu waweze kufika hata fainali ya klabu bingwa Afrika. Unahisi ile mipango na wachezaji hawa ambao ni tegemezi ambao wanasemekana wanaondoka, unahisi kuna kitu gani ambacho kitaathirika hapa?
Kwa kweli kwa upande mwingine itaathirika, lakini kikubwa zaidi kwamba unajua mtu akishafika ofa kutaka mchezaji, sawa, unauza ili unaangalia mchezaji mwingine ambaye anaweza akakava ile nafasi. Kwa sababu unaweza usimuuze yule mchezaji, lakini itakuja kufikia hatua kwamba aidha akapata majeruhi, aidha akaja akamaliza mkataba wake, alafu mwisho wa siku atakuta mchezaji ataondoka huru. Kwa hiyo kama klabu atakuwa hajafaidika chochote. Lakini kama anafikia mtu amefika ni hela nzuri, wamefikia anamuuza, anauza, alafu mwisho wa siku utakuja kupata mchezaji mwingine ambaye atakuwa pengine tunaweza mchezaji ambaye atakuwa ni mzuri kuliko hata Chama. Kikubwa tu ni kuomba Mungu mambo yanaweza kaenda.
Chama ameuzwa, lakini wiki moja iliyopita kulikuwa na sekeseke kidogo baada ya msemaji wa Simba Haji Sunday Manara kuondoka ndani ya Simba, yani kuacha kazi, lakini pia hajaondoka kwa uzuri, maneno mengi yamesemwa. Lakini Chama alionekana kwamba alikuwa yuko kwenye Insta Live anaongea na mashabiki wake, lakini baada ya hapo akaulizwa swali lilikuwa linamlenga moja kwa moja Haji Manara, unaonaje Haji Manara baada ya kuondoka Simba, kuacha kazi Simba? Lakini Chama alionekana kama kumsifia hivi Manara kwa kitu ambacho alikuwa akifanya ndani ya Simba, lakini kitu hicho kumbe kilikuja kikamkwaza bosi wake ambaye alikuwa akifuatilia mahojiano yote ya Chama katika Insta story ambayo alikuwa akiongea na mashabiki. Huoni labda kuondoka kwa Chama itakuwa inaendana na ile sekeseke ya baada ya Mo kumwambia hivi vile? Huoni hii itakuwa labda ndo tatizo zima lilianzia hapo?
Kwa mtazamo wangu mimi kama mshabiki au kama mpenzi wa Simba, naweza nikasema kitu kimoja. Chama kaondoka na ile sekeseke ilikuwa limetokea, naweza nikasema kwa upande wangu mimi ni afadhali alivyoondoka, kwa sababu anaweza akaja akatengeneza tabaka ambayo inakuwa ndivyo sivyo. Yani katika wachezaji wakikaa kutakuwa kuna makundi makundi, kwa sababu ukiona mimi nadhani Chama na Haji Manara ni marafiki sana. Kwa hiyo unaweza ukakuta kwamba hata kama atabakia pale, mwisho wa siku atakuja kutengeneza mipango ambayo inakuwa makundi makundi, ambayo inakuwa matabaka hayaeleweki. Ushanielewa? Kwa hiyo unakuta timu lazima itapata mpasuko. Lakini kwa sasa hivi, kwa sababu ndio maana hata viongozi wa Simba walivyoona mtu kafika ofa ya kumchukua, wakaona bora wamuuze, kwa sababu inaweza ikafikia stage baadaye huwezi jua huko mbele itakuwa vipi, kwa sababu tayari hapo katikati kuna sekeseke. Haji Manara anatoa maneno yake na Haji Manara na Chama ni marafiki sana.
Ama inawezekana ikawa ni mipango ambayo Manara pia ameisuka mradi Chama aweze kwenda aondoke Simba.
Kwa mipango siwezi nikalizungumzia sana, kwa sababu mchezaji kama kocha mwingine au kama timu nyingine ikishafika kuona kama mchezaji ni mzuri, anaweza akachukuliwa. Lakini kwa mipango siwezi, inaweza ikawa, lakini si uhakika sana. Yeah.
Usajili wa mchezaji Banda wa Simba ambaye amesajiliwa wiki moja iliyopita ni usajili ambao inasemekana kwenda kuchukua nafasi ya Luis Miquissone, na tumeona kwenye mazoezi jana nadhani amevaa ile namba 11 ambayo anaivaa Luis Miquissone. Hii inaonyesha kwamba Luis Konde Boy atakuwepo, hayupo kwenye kikosi cha Simba kwa sababu namba yake tayari anayo mtu. Hii unaionaje? Konde Boy naye anaondoka Simba.
Kwa kweli kwa mimi ninavyoona Konde Boy kuondoka Simba ni pigo kwa Simba, lakini kwa upande mwingine kwa sababu anakuwa ameingiza manufaa Simba, hiyo inakuwa halina shida. Na anaweza nikasema hata Abdi Banda kwamba kuchukua nafasi ya Miquissone anaweza kaifanya hiyo kazi, ila pale Simba nilichokuwa nakiomba mimi kitu kimoja. Peter Banda yani kwa jinsi alivyo, kwa baadhi ya clip zake ambazo nimeziona ni chache kwa sababu sijamwangalia kwa muda mrefu, anaonyesha ni mzuri. Kwa hiyo nadhani kwenye pengo lile inaweza ikazibika.
Kwa hiyo pengo la Miquissone linazibika na Banda.
Linazibika, ila kikubwa tunabidi tumpe muda.
Je, pengo la Chama kweli litaweza kuzibika?
Pengo la Chama kwa kweli kumpata kiungo kama yule mnyumbulifu ni kazi.
Yupo Bwalya.
Yupo Bwalya, lakini Bwalya anacheza namba 8 shehe. Chama anacheza namba 10. Kwa hiyo lazima hapa uangalie, kwa sababu mchango wa Bwalya na mchango wa Chama ni watu wawili tofauti. Kwa sababu Chama ana uwezo wa kuweka timu ishambulie, Chama anaweza kuweka timu score irudi chini. Ana uwezo wa kutoa maamuzi yoyote. Na ndio maana ukiangalia kwenye assist anakuwa anatoa assist nyingi.
Lakini kuna taarifa umezungumzia Bwalya. Kuna taarifa leo nimeziona kwamba Bwalya naye watu wanaweka mzigo wa Waarabu pale kwa Bwalya.
Kwa kweli mimi sishauri tena Bwalya aondoke. Sishauri kabisa Bwalya aondoke.
Sasa unaona Waarabu wanaitaka kuibomoa Simba.
Sasa Waarabu kama hapo akitaka na Bwalya naye, kwa sababu hapo ina maana ni kama Tanzania wanataka ishushe, kwa sababu wanachukua wachezaji wale tegemezi kwa pamoja.
Kwa sababu hiyo timu ambayo nimesoma wanamtaka Bwalya ni kwamba kwa Simba wanamtaka Bwalya, lakini kwa Yanga wanamtaka Mukoko na mizigo ishaye kwa mezani.
Inaweza ikawa, lakini kwa upande wa kwangu mimi nisingependezewa na hilo. Yeah.
Mugalu naye yuko safarini mpaka sasa hivi bado hajaonekana Morocco.
Kwa Mugalu aweza kaondoka.
Lakini Morocco hayupo kule.
Yupo. Na kama na taarifa kwa chini chini, kama ataondoka Mugalu, kuna mzungu anatua pale.
Taarifa za chini kwa chini anasema mzungu anatua mchezaji.
Anatua kwa tetesi za chini chini.
Kwa kuna mchezaji anatoka Ulaya tuseme.
Hamna, anatokea hapo Roma.
Roma.
Anacheza kwa timu yako Roma.
Yaani mzungu anatoka Roma kuja kuchezea Simba.
Inawezekana.
Bwana, tumezungumza mambo ya Simba, lakini tuje kwa watani zako Dar es Salaam Yanga Africa. Nao wameuza bwana wachezaji, wametoa wachezaji. Tumemwona Tuisila Kisinda hayupo pale. Lakini pia wachezaji wengi, karibu wachezaji watano hawapo kwenye kikosi ambacho kilikuwa kinacheza ligi ya iliyomalizika. Kwa Yanga nao unawatazamaje nikiwa nao wanajiandaa kwenye michuano mikubwa ya kimataifa na ligi pia?
Kwa mimi naweza nikasema kwamba kwa upande wa Yanga kwanza wao wana subira. Kwa sababu hawa watani zangu bwana wana kitu kimoja. Kila msimu nafika wanatoa wachezaji, wanaweka wachezaji wengine. Unavyoiona Simba pale ilivyokuwa mpaka sasa hivi ime struggle. Kwa hata kwenye uchaguzi unavyofikia au unani usajili, anakuwa anasajili wachezaji wachache sana. Kwa sababu wengine wanakuwa wameshaoana ni wa muda mrefu. Lakini kwa yeye pale lazima apate muda na yeye awache wachezaji waweze kurecover, waweze kukaa sawa, waweze kucheza vizuri mechi pamoja. Lakini kama akishindwa vile hawataweza kuweza kusogea hata siku moja.
Sasa tunaona wameondoka wengi, wamesajili na mwananchi amesajili wengi. Unaona kweli ile mashabiki wanachokitaka kweli watakipata msimu huu?
Nadhani wanaweza wakakipata, lakini kikubwa narudia tena, kikubwa kwamba inabidi wao wavumilivu. Kama Simba kavumilia na wao wavumilivu.
Bwana, huyo ni shabiki wa Simba ametoka kupiga naye story kuhusiana na mambo yote ya usajili ambayo yanaendelea katika klabu zetu hizi kubwa Tanzania, Yanga na Simba, ikiwa wachezaji wengi tunaona ambao wanachezea vilabu hivyo wanatakiwa na vilabu vingine, hasa hasa vile ambavyo vinatokea nchi za Uarabuni. Na tetesi za Bwalya na Mukoko nazo pia zinasemekana iko kwamba wanatakiwa katika timu hizo ambazo zinatokea Uarabuni. Unaweza ukaacha komenti yako hapo tuweze kwenda sawa zaidi. Unaje Konde Boy naye anaondoka Simba?
Kwa kweli kwa mimi ninavyoona Konde Boy kuondoka Simba ni pigo kwa Simba, lakini kwa upande mwingine kwa sababu anakuwa ameingiza manufaa Simba, hiyo inakuwa halina shida. Na anaweza nikasema hata Abdi Banda kwamba kuchukua nafasi ya Miquissone anaweza kaifanya hiyo kazi, ila pale Simba nilichokuwa nakiomba mimi kitu kimoja. Peter Banda Yaani kwa jinsi alivyo, kwa baadhi ya clip zake ambazo nimeziona ni chache kwa sababu sijamwangalia kwa muda mrefu. Anaonyesha ni mzuri. Kwa hiyo nadhani kwenye pengo lile inaweza ikazibika.
Kwa hiyo pengo la Miquissone linazibika na Bana.
Linazibika, ila kikubwa tutabidi tumpe muda.
Je, pengo la Chama kweli litaweza kuzibika?
Pengo la Chama kwa kweli kumpata kiungo kama yule mnyumbulifu ni kazi.
Yupo Bwalya.
Yupo Bwalya, lakini Bwalya anacheza namba 8 shehe. Chama anacheza namba 10. Kwa hiyo lazima hapa uangalie, kwa sababu mchango wa Bwalya na mchango wa Chama ni watu wawili tofauti. Kwa sababu Chama ana uwezo wa kuweka timu ishambulie, Chama anaweza kuweka timu score irudi chini. Ana uwezo wa kutoa maamuzi yoyote. Na ndio maana ukiangalia kwenye assist anakuwa anatoa assist nyingi.
Lakini kuna taarifa umezungumzia Bwalya, kuna taarifa leo nimeziona kwamba Bwalya naye watu wanaweka mzigo wa Waarabu pale kwa Bwalya.
Kwa kweli mimi sishauri tena Bwalya aondoke. Sishauri kabisa Bwalya aondoke.
Waarabu wanaitaka kuibomoa Simba.
Sasa Waarabu kama hapo akitaka na Bwalya naye, kwa sababu hapo ina maana ni kama Tanzania wanataka ishushe, kwa sababu wanachukua wachezaji wale tegemezi kwa pamoja.
Kwa sababu